Habari zenu ndugu zangu wapendwa, I hope mko poa na wazima wa afya. Hata mimi pia ni mzima na naendelea kumshukuru Mungu kwa kutuweka hai mpaka leo. Hapa leo nataka tutatue maswali matatu ambayo watu wengi hujiuliza sana ulimwenguni. Swali la kwanza, je, duniani tupo watu wangapi? Swali la pili, idadi ya wanaume na wanawake waliopo duniani imeachiana gepu kiasi gani? Twende tuone humo ndani katika uchambuzi. Japo watu wengi sana wana imani wanaume ni wachache sana kuliko wanawake. Na swali la tatu, je, kuna wanaume kiasi gani katika dunia au wanawake wangapi duniani? Twende katika uchambuzi zaidi tujue ndani zaidi. Hapo nadhani tungeanza kujibu swali la kwanza, je, duniani kuna watu wangapi? Duniani mpaka sasa kwa rekodi za mwaka 2024 inaonyesha ya kwamba dunia ina watu bilioni 8.05, au ni watu wote jumlisha kila kitu unachokijua wewe bwana. Katika kitu ambacho hutakiwi kusahau, namba za watu zina change kutokana na kuzaliwa, kifo na vitu vingine vingine. Kwa hiyo kinaweza ikasababisha watu wakaongezeka au kupungua. Twende kwenye swali la pili. Nadhani kabla sijafika kwenye swali la pili, tungeanza na swali la tatu, alafu mwisho wa siku swali la pili tungejijibu wenyewe. Hapa wastani tukiangalia wanaume duniani wapo bilioni 1.4 ambao ni sawasawa na asilimia 50.5 ya watu wote wa duniani. Vile vile tukija kwa wanawake nao wapo hivyo hivyo bilioni 4.1 ambao ni sawa na asilimia ya 50.3 ya watu wote duniani. Hapo moja kwa moja swali letu la pili tunajijibu, wanaume tupo wengi zaidi kuliko wanawake. Nadhani watu wengi watabishabisha sana, lakini data hizo zinaeleza.
Hapo tumewazidi kwa asilimia 0.2, ni kubwa sana in term of billion.